Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutoka katika grupu I ama kundi I, basi ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya DR Congo dhidi ya Sudani, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya DR Congo kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Sudani, na DR Congo wameweza kufanikiwa kufuzu fainali za michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, michuano inayotarajiwa kufanyika katika nchi ya Ivory Coast. Fahamu magoli ya DR Congo yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la klabu ya soka ya DR Congo liliweza kupatikana katika dakika ya 8 kupitia kwa winga machachari wa timu ya taifa ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Theo Bongonda, ambapo Theo Bongonda ni mchezaji anayecheza Sparta Moscow ya nchini Urusi. Mchezaji huyu aliweza kufunga bao safi katika dakika ya 8 akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Cedric Bakambu. Lakini katika kipindi cha pili tunaona kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo aliweza kufanya mabadiliko kidogo na kumtoa mshambuliaji Cedric Bakambu dakika 82 na kumuingia mchezaji Fiston Kalala Mayele. Hatimaye katika dakika 87 zikiwa zimesalia dakika chache kabla mpira kumalizika, basi mwamba Fiston Kalala Mayele akaweza kuendelea pale ambapo alikuwa ameishia, ambapo Mayele katika dakika 87 aliweza kuiandikia klabu ya soka ya DR Congo bao la pili, na bao hili likaweza kuifanya DR Congo kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na kuondoka na alama 3, na DR Congo wameweza kumaliza katika nafasi ya pili kunako kundi I, kundi E, na DR Congo wamemaliza katika nafasi ya pili, ambapo tunaona DR Congo wameweza kufanikiwa kufuzu fainali hizi za michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, michuano inayotarajiwa kufanyika katika nchi ya Ivory Coast. Fahamu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba alofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya kucheza mchezo huu, lakini uhodari wa Chancel Mbemba na Dylan Batubinsika ndio waliomfanya mchezaji huyu Henock Inonga Baka Varane kusugua benchi. Lakini ndio hivyo, kama ingetokea mabeki wakati mmoja angeumia, basi Henock Inonga Baka Varane angeingia na kuchukua nafasi yake. Lakini mwamba Mayele Fiston Kalala amedhihirisha ubora wake. Hii ni mara baada ya kufunga goli moja katika magoli mawili ambayo timu ya taifa ya DR Congo amepata mbele ya Sudani. Fahamu Mayele amekuwa bora sana kwa sasa, ni mchezaji wa Pyramids ambaye amepita katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha Mayele kuendelea kuonyesha ubora wake huku mwamba Henock Inonga Baka Varane akiendelea kuaminiwa katika timu ya taifa ya DR Congo na kuendelea kuitwa mara kwa mara. Nini maoni yako? Na kama unapendezwa na jinsi ambavyo wachezaji hao wanajituma, bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.